Mstari wa 17 na wa 19 tu mpaka mstari wa 20 tuishie hapa siku ya leo. Ninasoma kwa msaada wa Bwana. Maandiko yanasema Luka 6 mstari wa 17 anasema hivi: akashuka pamoja nao akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, walikuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa, na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa kwa sababu uweza ulikuwa ukitoka ukiwaponya wote. Namba 20. Akainua macho yake akatazama wanafunzi wake akasema, heri nyinyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Ufalme wa Mungu ni wenu. Heri nyinyi mlioacha kitanda, heri nyinyi ambao hamkuogopa mvua mkaamua kujituma kuja kwenye ufalme wa Mungu. Nataka nikuthibitishie, maandiko yanasema ufalme wa Mungu ni wako na ni wenu siku ya leo. Pigie basi Bwana makofi, usikae tu vizuri. Sasa maandiko yanasema Yesu Kristo akasimama pamoja na wanafunzi wake akatafuta mahali tambarare. Biblia inasema na watu wakamwendea, wakamsikiliza, wakaponywa magonjwa yao. Wakaponywa nini? Tamka. Sema magonjwa yetu. Sio lazima uwe mgonjwa. Kama unafanya biashara haiendi, kama umekosa kibali cha aina yote, manake tafsiri yake wewe ni mgonjwa. Kwa hiyo maandiko yanasema hakuna mahali yanaonyesha ya kwamba Yesu aliombea watu, lakini walikuja wakasikiliza, wakaacha kulala kanisani, wakasikiliza yale maneno, alafu wakapona kwa imani. Hebu niambie ni kiwango cha namna gani? Watu wote wameinua kiwango cha imani. Yule mama akainua kiwango cha imani, yule baba akainua kiwango cha imani, mwimbaji akainua kiwango cha imani. Unajua waimbaji wengi wanachelewa kwenye baraka kwa sababu wanachokifanya wanakichukulia kawaida. Kumbe hii ni kazi na Mungu anaiheshimu kwenye moyo wako, lakini anaangalia wale ambao wanaimba kutoka kwenye moyo. Lakini usiimbe tu ili mradi, kumbuka hiyo ni huduma. Ndio maana unakuta watu wanacheza, watu wanafurahi. Kwa sababu gani? Tayari ile ni huduma. Kukusanya watu wengi namna hii wasikilize waimbaji na neno sio kazi ndogo. Lazima Mungu awe amekuita sawa sawa. Wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Wakaketi katika viti vyao, wakaweka masikio yao, wakasikiliza maneno ya Yesu Kristo. Waliposikiliza, maandiko yanasema mapepo yakaondoka. Na wengi walipoiona ile nguvu wakataka kwenda kumgusa, kwa sababu uwezo ulikuwa ukimtoka ukiponya wote. Kadri watu wanavyosikiliza lile neno ndivyo wanavyoponywa na lile neno. Sio neno la furaha, neno la Mungu. Sasa ni kweli maandiko yako na maandiko yanazungumza. Sasa maandiko yanapozungumza ndiye Mungu. Maandiko yanapozungumza ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mahali pengine maandiko yanasema kadri dunia inavyoenda watu wengi wanazidi kukata tamaa na kurudi nyuma, kurudia mambo ya zamani, wanayaacha mambo ya sasa. Leo Mispa watu wote wangekuwepo na wengine wangekuta wana mvi, wamezeekea hapo. Ndio maana ukisoma Zakaria sura ya 8 inasema watakuja na wazee watafikia mahali watazeeka, watakuwa na mikongojo, lakini wana nguvu.
Na vijana vitakuwepo akina Edward na kina Mama Lorinda wakicheza na kufurahisha moyo wa Mungu. Maana sio kila anayecheza anafurahisha moyo wa Mungu. Wapo ambao wameteuliwa kabisa, wakicheza tu namna hii, Mungu akisikia anaanza kuachilia uwepo. Sio wote. Na sio kila mtu ataitwa mtumishi, anaweza akawa na madhabahu kama hii. Hapana, hata kama anajua kuhubiri charachara, sio wote. Wengine watakuwa ni kupita kuhubiri mtaani, wengine watakaa ndani ya madhabahu, hawatakuwa na madhabahu zao, watasimamia madhabahu hii kumtangaza Kristo wakiwa hapa hapa. Kwa nini? Wamewekwa kama Musa alivyowekewa Haruni kumshika nini? Mkono. Wako ambao watamiminiwa mafuta kama kina Mama Bobo, watakwenda watafungua huduma zao, wataendelea na huduma zao, na si huduma yetu mama itaendelea kuendelea, na watoto waliopo wataendelea kuendelea, wataendelea kunisaidia kazi mpaka hapo itakapofika Kristo atakapokuja atasema, sasa basi yatosha, twendeni mkafurahi kwa Baba. Mji ule unameremeta, unaitwaje? Hebu imba tena. Sasa huo mji ni paradiso, inakusubiri wewe ufanye vizuri. Ukimtaka Mungu anakaa katika akili yako. Ukitaka Mungu anakaa katika biashara yako. Ukitaka Mungu anakaa katika kulinda kilicho cha kwako kisipotee. Bwana Yesu asifiwe. Na huduma kama haina vita, hiyo sio huduma. Vita ndio vinasababisha Mungu anatambulika. Kama hakuna vita, basi Mungu hawezi kutambulika kwako. Hata kilichotokea hapa ni sawa, ni ili Mungu atambulike na wengine waje wajue kumbe kuna Mungu. Kwa ukiona umesemwa vibaya katika biashara, umesemwa vibaya katika huduma yako, usijali. Mungu anatakiwa kutambulika kwako. Kwa mfano, ngoja nikufundishe. Umekaa tu kama boga lilowekwa hapa linatakiwa kuja kuchumwa tu, umekaa tu hapo, hauna chochote, hamna biashara unayofanya, hamna kazi yoyote, hakuna kuita Mungu, hakuna kusali, umekaa tu namna hiyo. Ukiona hakuna vita kwako, maana yake kwenye ufalme wa Mungu hautambuliki. Lakini ukiona kuna vita, maana yake ufalme wa Mungu unatambulika kwako. Ndio maana wanaweza wakaja leo tunaenda kumwangamiza. Tunafika, wewe asubuhi umesali sala ya Baba. Wakifika wanasema, jamani, kumbe ni wewe. Jamani, mchungaji Machano, hivi ni wewe baba? Yaani watu walikuwa wamepanga kuja kukumaliza kabisa. Kumbe Mungu ameweka wigo kwa ajili ya kuzuia mapambano juu yako. Yale mapambano ameelekeza kwake. Na ndio maana ukimshika Mungu sawa sawa, kila jambo linapotaka kutokea litatokea wazi lionekane na hawatakufikia. Wakati fulani niliwahi kuwafundisha kwamba watu wanaloga kwa maneno, sio lazima wawe na vibuyu. Wanaloga. Kwa mfano ukisoma Mathayo sura ya 12 kuanzia mstari wa 22, Yesu Kristo mwenyewe anasema hivi, nikawatambua kwa mawazo yao. Wao wanaloga. Yaani namwangamiza Yesu, huyu namuua kabisa, natuma kombora limmalize. Yaani akawatambua kwa mawazo yao, alafu akamfungua yule kijana. Mzuieni huyo mtoto. Hebu mpigieni Bwana makofi na vigelegele. Tena mpigie Bwana makofi na vigelegele. Akasema, angalia hapo, namba ngapi? Akasema, na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni walikuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Kwa hiyo sasa hivi hapa nikiwauliza, wewe ni kabila gani? Mwingine atasema Mchaga, mwingine atasema Msukuma, mwingine atasema Mgogo, mwingine atasema ni Mrombo, mwingine atasema ni Muhaya, mwingine atasema ni Mnyaturu. Hiyo ndio kitu ambacho Bwana anazungumzia hapo. Lakini ukikuta tu ni Wachaga ndefo ndefo, ni wao ndefo ndefo, bado hakuna ufalme wa Mungu hapo. Ufalme wa Mungu ni mchanganyiko. Huyu ukimwona amevaa hivi, mwingine amevaa hivi, mwingine kavaa nyeupe, mwingine kachana namna hii, mwingine kashusha namna hii. Huo ndio ufalme wa Mungu uliokamilika.